Ambaye anakuja ni Pastor akija Titus Malima akija na ushairi. Sisi wazungu tunaita poem.
Of course. Tuna kukaribisha pia kipekee baada ya kumsikiliza mchungaji John Mwakalonge atakuja. Huyu ni business strategist.
Naam.
Atakuja na mada nzuri inayosema renewable energy, nishati mbadala. Kwa hiyo kaa mkao wa kubarikiwa. Amina.
Mungu awabariki.
Tutaimba mashairi mbalimbali baadaye. Hasa hili la tumeitwa kuwa wafadhili wa Muumba, baadaye tutaliimba, lakini hili shairi linalofuata sasa hivi linasema ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Odi odi wanandani, ukuwa ni mteule, ninayo yalo kichwani kuambia wateule. Utume tuitikeni daima, tusonge mbele. ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Dalili zinaonesha mwisho umetunyemea, turushe kila silaha, tuache mwana kulea. Wakati umetuwasha kuzama na kuelea. ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Imetufanya wamoja Tanzania ya umoja, imetufanya kungoja wenzetu wa moja moja. Aliyekuwa na hoja imetufanya wamoja. ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Matabaka tumeacha, umetufanya umoja. Ukanda tumeuacha, ATAPE iwe ni moja. Kusini hawa kuchacha wameubeba umoja. ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Mahubiri yamerushwa, chanzo umoja thabiti. Kila kona yamerushwa pasipo msamiati. Bwana wetu katukuzwa na watoto sio miti. ATAPE isonge mbele, injili ifanikiwe. Watu muhimu kabisa mmewafuata vyumbani, anga pia mwaigusa ya tetema sebuleni, vimeitika vipusa na kukiri hadharani. ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Makanisa yamejengwa na vyombo kununuliwa. Tanzania imejengwa, waovu kufufuliwa. Biashara kuchochewa, umasikini kuliwa. ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Na uhuru hatimaye singo katupa mawazo, Na utumwa oyae kayaondoa makwazo, maelfu hatimaye waliacha makwazo. ATAPE ifanikiwe, injili isonge mbele. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Kwaherini.